Leo nimekuandalia makala fupi ya maisha ya kisiasa ya aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunzinza, makala iliyojawa visa na mikasa. Fuatana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho upate kuyajua mengi ambayo hukuwahi kuyasikia. Kabla ya yote, ningependa nianze kwa kukukumbusha. Hivi unakumbuka sekeseke la vita ya Wahutu na Watusi kutoka huko nchini Burundi? Raia hawa wa nchi moja walifanyiana mauaji ya kinyama bila huruma, kama vile hawafahamiani. Watu wengi walipoteza maisha, wasichana walibakwa na watoto wakabaki kuwa mayatima. Lakini tuachane na hayo, twende sawa. Nkurunzinza alizaliwa tarehe 18 Disemba 1963 mjini Bujumbura katika familia ya kabila la Wahutu. Alisoma shule ya msingi kwenye mkoa wa Ngozi. Baba yake anaitwa Eustache Ngabisha. Alikuwa mbunge wa Burundi mwaka 1965. Akaendelea kuwa mkuu wa mkoa katika mikoa miwili tofauti. Mzee aliuawa katika kipindi cha vita ya wenyewe kwa wenyewe mwaka 1972 pamoja na Warundi wengine 400,000 hivi. Kabla ya vita ya wenyewe kwa wenyewe, Nkurunzinza ambaye alihitimu masomo ya michezo alikuwa mkufunzi msaidizi katika chuo kikuu cha Burundi. Nkurunzinza alikuwa muumini wa dhati wa dini ya Kikristo, yaani alikuwa ni mlokole safi kabisa, na alikuwa mpenda michezo kweli kweli. Mwanzo alikuwa ni kocha wa timu ya daraja la kwanza miaka 1990 hivi, na baadaye akamiliki timu yake aliyoipa jina la Haleluya, ambayo pia alikuwa akishiriki kucheza mpira katika nafasi ya ushambuliaji na alikuwa akifunga magori mara kwa mara. Pierre Nkurunzinza alikuwa ni mfuasi wa chama cha siasa cha CNDD-FDD. Alilelewa pamoja na ndugu zake saba, watano kati yao pia waliuawa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe ya mwaka 1993 katika mapigano kama wanamgambo wa CNDD-FDD. Leo hii amebakia dada yake mmoja tu aliye hai. Kikundi cha waasi cha Wahutu cha CNDD-FDD ambacho baadaye kiliongozwa na Bwana Nkurunzinza kilisababisha kifo cha rais wa Burundi aliyetokea kabila la Wahutu Bwana Melchior Ndadaye mwaka 1993 wakati wa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe. Hapo Nkurunzinza alidaiwa kuhusika katika matukio kadhaa ikiwemo kutekeleza vitendo kadhaa vya uvamizi katika barabara kuu za nchini humo, kuwaua wasafiri wengi wakiwemo watu wa kabila la Tutsi. Alinyanyua silaha na kupambana kukomesha utawala ulioongozwa na jamii ya kabila la waliokuwa wachache la Watusi. Mkuu wa kitengo cha haki za binadamu cha Umoja wa Mataifa Bwana Zeid Ra'ad Al Hussein alitoa wasiwasi wake kuhusu kundi moja la vijana lililoitwa Imbonerakure kuwa ni washirika wa Nkurunzinza. Kundi hilo lilishukiwa kufanya mauaji, kuwatesa watu na kuwapiga na kusababisha hali kuwa mbaya nchini humo kwa muda mrefu. Nkurunzinza alihukumiwa kifo na mahakama ya Burundi bila yeye kuwapo mahakamani mwaka 1998 kwa kosa la kutega mabomu ya ardhini, lakini alipata msamaha chini ya makubaliano ya amani yaliyokuwa na nia ya kumaliza mapigano. Hatimaye mapatano ya amani yakafanyika mwaka 2003 na Nkurunzinza akawa waziri wa utawala katika serikali ya mpito ya Rais Domitien Ndayizeye. Na baada ya ushindi wa CNDD-FDD katika uchaguzi wa mwaka 2005 alichaguliwa na bunge kuwa rais na baadaye akachaguliwa tena kwa mara nyingine kwa kura za wananchi wote mwaka 2010. Mwaka 2014 alijaribu na kushindwa kuibadili katiba ambayo Inatoa ukomo wa madaraka kwa chama chake cha CNDD-FDD kwa kutoa hakikisho kwa makundi ya jamii ya Watusi kuwapatia nafasi mbalimbali katika taasisi za kiserikali. Alizua hali ya sintofahamu baada ya kuwania uchaguzi wa urais kwa awamu ya tatu. Alikuwa kiongozi wa Burundi kwa miaka 10 tayari. Mwaka 2015 rais huyo alisema kuwa hatawania tena nafasi hiyo ya urais kwa sababu ni kinyume na katiba. Wafuasi wake wakatetea kuwa katika uchaguzi wa mwaka 2005 alichaguliwa na bunge na si wapiga kura, na kutetea hoja hiyo katika mahakama ya katiba nchini humo. Idadi kubwa ya watu waliuawa katika maandamano ya kumpinga kugombea muhula wa tatu. Wengine zaidi ya 100,000 walikimbia makazi yao kwenda nchi jirani kuhofia usalama wao na kwa hofu kuwa nchi hiyo ingetumbukia katika mzozo kwa mara nyingine tena. Iliripotiwa kuwa maafisa wa diplomasia walifika kuzungumza na Bwana Nkurunziza ambaye alikuwa nje kidogo ya mji mkuu wa Bujumbura. Walimkuta rais huyo akiwa analima na wanakijiji. Alikuwa anapanda miti ya maparachichi ambayo Warundi wengi huwa wanaiita miti hiyo jina la amapete. Mfumo wake wa maisha ya kawaida ulikuwa ukiwavutia watu wengi wa vijijini kwa sababu ya muda mwingi ambao walikuwa wakiutumia kukaa nao vijijini. Wakampenda sana. Lakini baadaye machafuko ya kumpinga kugombea muhula wa tatu yakazidi. Nchi ikawa si mahala salama tena pa kuishi, mpaka ikadaiwa Nkurunziza kaikimbia nchi yake na kutimkia kujificha nchi jirani. Lakini tarehe 24 Julai 2015, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilimtangaza Nkurunziza kuwa mshindi wa uchaguzi kwa mara nyingine, akishinda kwa asilimia 69.41 za kura zote. Agathon Rwasa akashika nafasi ya pili kwa asilimia 18.99, ingawa alikuwa amehimiza wananchi wasipige kura. Lakini mzee huyu aliahidi kutogombea tena katika uchaguzi wa msimu huu unaofuatia. Kuna baadhi ya wanajeshi pia walikuwa wakipanga mikakati ya kumpindua Nkurunziza, wakiongozwa na mkuu wa zamani wa majeshi Godefroid Niyombare aliyeongoza mpango huo wa kutaka kumwondoa madarakani. Tarehe 13 Mei 2015, kundi la wanajeshi wa nchi walitangaza kupinduliwa kwake, lakini saa chache baadaye wakakamatwa. Nkurunziza hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Tarehe 16 Mei mwaka huu 2020, serikali ya Burundi ilithibitisha kuwa Pierre Nkurunziza amefariki dunia kwa mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 55. Nkurunziza aliyekuwa rais tangu mwaka 2005 mpaka 2020 amefariki siku chache baada ya Burundi kupata mrithi wake wa urais, ambapo miezi michache kadhaa nyuma alisema kuwa hatogombea tena. Hakika Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin. Makala haya yameandaliwa na DJ Eli na kusomwa kwako na Michazi Mtu Safi. Tafadhali subscribe, like, share na comment. Show love.